To my channel. And also press this bell icon.
Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV? Karibu sana tuweze kuyachambua mengi ya kimichezo. Nikukumbushe kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali bonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii. Tunapatikana kwa jina la Sanga TV, Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Sanga TV. Mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya soka, chambuzi bora la muda wote, Nicholas Plus Dingilule, kama sijalikosea.
Uko vizuri, umelipatia.
Kwema, lakini
Namshukuru Mungu, kwema. Kwanza kabisa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani umeanza. Leo tupo chungu cha pili. Chungu cha pili hiki kimekutana na kashikashi kibao. Tumeona ratiba robo finali ya klabu bingwa Afrika imepangwa. Tumeona ligi kuu Tanzania bara ikiendelea hapo jana. Kwa hiyo tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini haya masuala ya kimichezo bado tunapambana nayo, tunaenda nayo sambamba.
ukitazama unaweza ukasema kiu imekatwa. Watu wengi walizungumza mengi sana kwamba tunamhitaji huyu, tunamtaka huyu. Wengine wakasema yeyote aje, yeyote na aje, sisi tupo tayari kuweza kumpokea. Hatimaye hapo jana ndiyo siku ambayo kila timu ilikuwa inajua mpinzani wao. Young Africans wakipelekwa South Africa na Simba Sport Club wakipelekwa Cairo, Misri. Tunaanzia kule South Africa kwa wana makirikiri kule. Kwanza umetazama draw, lakini pia umeutazama mwitikio wa hii draw mtaani. Wewe mwenyewe unaanzia wapi kuichambua hii draw?
Yes, hichi ndio kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu kwa wapenzi wote wa mpira wa barani Afrika. Ratiba robo finali ya makundi hizi zinakutana timu 8 bora ambazo zimetoka katika raundi ya kwanza, zimetoka katika raundi ya pili, zikaja zikakumbana na changamoto ya makundi, hatimaye zimekuja kuibuka hawa watu 8. Hawa watu 8 wote ni mabingwa. Hawa watu 8 wote ni wanaume. Sio kitu rahisi sana kufika katika hii hatua kama hujajipanga. Draw jana imetoka kwa timu zetu za Tanzania kwa ujumla, tumeona ratiba yao. Simba Sports Club akipewa hawa majanti wa Afrika National Al Ahly. Kwa upande wa Yanga Sports Club tumeona amepewa hawa watoto wa South Mamelodi. Hii tunaita ni Bongo Flava against Amapiano, zimekuja kukutana. Kwa msimu huu kila mtu alitarajia Mamelodi atakuja Tanzania, ila haikujulikana atakuja wapi, lakini kwa asilimia zaidi ya 80 ilikuwa inaonekana dhahiri shairi Mamelodi katika ardhi ya Tanzania atakuja. Sio mwenyeji sana katika hii ardhi. Mara mwisho kuja Tanzania alishakuja katikati katika mechi ya kirafiki na Azam Sports Club, matokeo yao wakatoka bila bila, ikawa katika changamoto hiyo. Lakini katika michuano ya klabu bingwa Afrika walishakuja msimu wa 2001, miaka 23 nyuma. Miaka 23 kwa mtoto anaanza la kwanza, anafika mwaka, anamaliza chuo kwa maisha yetu ya Kitanzania ya. Kwa ni muda mrefu sana, lakini ilikuja Mamelodi ambayo ilikuwa bado haijafanya revolution katika soka la South Africa. Mamelodi kipindi hiko inakuja, wafalme wa South Africa walikuwa ni hawa Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Hawa Mamelodi wameanza kufanya mapinduzi katika soka la Afrika, wameanza kufanya mapinduzi katika soka la South kuanzia msimu wa mwaka 2015 16 hadi kuendelea. Kwa hiyo tukiwa wamefanya haya mapinduzi, hawana misimu 8 au misimu 7. Kwa hiyo kwangu mimi kuja Tanzania hii ni mechi kubwa. Tuilisubiri sana kwa hamu. Matokeo ya mwaka 2001 walitoka 3-3 Tanzania, Mamelodi akaenda kushinda 3-2 katika ardhi ya South. Kwa hiyo Yanga anakuja kukutana na Mamelodi hii, Mamelodi ikiwa katika kiwango bora sana. Wanakuja kukutana na Mamelodi hii ambayo asilimia 90 ni kikosi cha timu ya South Africa ambacho kilishia nusu fainali katika michuano ya AFCON wakitolewa na Nigeria. Kwa hiyo ni mtihani mkubwa sana kwa Yanga, lakini Waswahili wana msemo kwamba wanakwambia keki haiwezi kuitwa keki mpaka ingie katika mafuta ya moto. Kwa hiyo katika huu mpira huwezi kufikia mafanikio unayohitaji kufikia. Huwezi kuhitaji kuchukua ubingwa klabu bingwa Afrika kama ukutani na hizi timu. Issue sio kuziogopa, issue ni jinsi gani ya kuangalia unaweza kupambana nazo kufikia level waliokuwa nao wao au kuwazidi moja kwa moja. Kwa hiyo kwangu mimi ratiba ni nzuri. Huyu Mamelodi anakuja Tanzania, nadhani mechi zitaanza kuchezwa tarehe 29 hadi 30. Kwa upande wa Simba Sports Club, huyu National Al Ahly na Iso washacheza naye sana. Tukija kuanzia msimu wa mwaka 2018 19 hadi sasa hivi hawa watu washakutana mara 6.
Msimu wa 18-19 Simba anashinda goli moja Taifa, goli ambalo lilifungwa na huyu Kagere, assist kutoka kwa John Bocco. Nakumbuka cross ilipigwa na Zana Kolobali, yule beki namba 2 wa Simba, ikamkuta John Bocco kwenye box, akafanya setup, ikamkuta Kagere anapiga shuti ambalo golikipa Lishanai anakuta mpira upo wavuni. Mechi ya pili katika ardhi ya Cairo, Simba anapoteza goli 5. National Al Ahly ilikuwa bora sana, wakina Mohamed Majidi Afsa katika ubora wao. Kuna mchezaji wao mmoja alikuwa anaitwa Ramazani Sobi, walimsajili kutoka Huddersfield kwa usajili wa ada bilioni 10. Alikuwa ni mchezaji bora sana na katika mechi hiyo alitoa assist 3. Msimu wa mwaka 2020-21 inasadikika Simba bora kuwahi kutokea tokea imeanzishwa mwaka 1936 ni Simba hile. Katikati Tadeo Lwanga, Jonas Mkude katika double pivot, watu watatu juu katika eneo la kushambulia alikuwa anacheza Luis Jose Miquissone, Lali Bwalya, Magician left footer na Clatous Chota Chama. Namba 9 alikuwa anamaliza Chris Kope Mutshimba Mugalu. Simba hiyo hadi inafika katika hatua ya awali, inafika kwenye hatua ya awali ya kwanza na ya pili alikuwa chini ya Steven Van Blow. Inakuja kuingia katika hatua ya makundi, Steven Van Blow akaondoka, timu akaja kuichukua Didier Gomes da Rosa. Simba hile bora sana. Simba hile iliongoza katika kundi ambalo alikuwa huyu National Al Ahly, alikuwa AS Vita pamoja na El Merreikh. Anamaliza kundi akiwa na point 13. Katika robo finali anakuja kufungwa na Kaizer Chiefs goli 4. Kaizer Chiefs bora sana ilikopo chini ya kina Mitrovic, yule striker Mserbia, ilikopo chini ya kiungo wao mmoja Mserbia alikuwa anaitwa Castro namba 8 mgongoni. Walipata shida katika ardhi za Sauzi, wanakuja Tanzania wanashindwa kufanya comeback. Wanashinda 3-0, wanakuja kutolewa. Msimu huo Simba alimfunga National Al Ahly goli 1. Mechi ya marudiano Simba Sports Club wanakuja kufungwa goli 1 katika uwanja wa Cairo International. Msimu huu kwenye AFL African Football League katika ardhi ya Tanzania matokeo ni 2-2. Magoli ya Kanuti pamoja na magoli ya Imamu Ashu, huyu bwana mdogo ambaye ametoka FC Midtjylland akaja akasajiliwa National Al Ahly, na msimu huu ameonekana ndio tegemeo sana katika kikosi chao. Back to back anafunga, anatoka man of the match katika mechi 4 mfululizo, na mechi ya mwisho anakuwa man of the match katika hii mechi ya Egyptian Cup, mechi ya finali ambako anakutana yeye na Zamalek, wanashinda goli 2-0. Na kumbukumbu zangu kama ziko sawa, huyu Imamu Ashour ndo alikuwa mchezaji ambaye msimu uliopita alichezea El Zamalek. El Zamalek na National Al Ahly huaga wauziani wachezaji. Alichofanya National Al Ahly, aliipa timu FC Midtjylland hela, walivyowapa hela wakaenda wakamsajili huyu mchezaji. Msimu uliofuata National Al Ahly wakaja wakamnunua. Kwa hiyo kwangu mimi hizi mechi zote mbili ni mechi za kuchanga karata vizuri. Timu yoyote ambayo itajiandaa vizuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja itaenda kupata matokeo. Kuna kauli moja ambayo inasema hizi hatua za mtoano hupigi mahesabu ya kumfunga mtu, inabidi upige mahesabu ya jinsi gani ya kumtoa mtu. Kwa hiyo kwa Yanga na Simba Sports Club inabidi iangalie jinsi gani ya kupiga mahesabu ya kwenda kumtoa mtu, sio kwenda kumfunga mtu.
Mjadala ni mmoja tu, watu wanasema hii Al Ahly ya sasa hivi ni unga. Simba ni mbovu, lakini Al Ahly ni unga. Huenda Simba akijipapatua basi moja kwa moja anayo nafasi ya kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali. Mtazamo wako, umeitazama Al Ahly katika michuano ya makundi, lakini pia umetazama Al Ahly ikicheza michezo kadhaa hapa nyumbani Tanzania. Unaungana na wale ambao wanasema Al Ahly ya sasa hivi ni unga?
Katika kitu ambacho tunakikosea sana kwa wachambuzi wengi wa Tanzania ni kuibeza National Al Ahly. Huyu jamaa ambaye tunamuongelea katika michuano ya misimu minne mfululizo amechukua ubingwa mara 3 wa klabu bingwa Afrika, amepoteza mara moja. Nakumbuka mara mwisho anapoteza katika uwanja wa Mohamed wa 5, anafungwa goli 2, goli zikifungwa na Eli Mutalaji namba 7 mgongoni, super sub bora ya Wydad. Kwa hiyo kwangu mimi National Al Ahly anacheza kiutu uzima, anacheza kikubwa, anacheza kimahesabu. Kuna baadhi ya mechi ambazo sometime anahitaji atumie energy kwenye kupata ushindi, kuna baadhi ya mechi anahitaji kutumia sayansi ya mpira kwenye kwenda kupata ushindi. Kama kumbukumbu zangu zipo sahihi, ukitafuta mechi za National Al Ahly ambazo ameshinda ugenini kwenye michuano ya klabu bingwa, unaweza kukuta katika mechi 5, moja ndio anashinda ugenini, nyingi sana huaga anatafuta sare. Ni watu ambao wana falsafa za kuamini katika uwanja wa nyumbani, sio tu National Al Ahly. Angalia hizi timu zote kubwa katika klabu bingwa Afrika, Wydad, Esperance de Tunis na huyu Raja Casablanca. Mara nyingi wamekuwa na falsafa kumaliza mechi wakiwa katika ardhi yao nyumbani. Ukiona wamekufunga kwako, Basi kuna errors ndogo ndogo ulizifanya ikasababisha na kuja kukuadhibu kwako. Mfano halisi tumeona Simba Sports Club kufungwa na Waarabu katika ardhi ya nyumbani, amekuja kufungwa na Raja Casablanca hivi karibuni, alifungwa goli 3-1, goli 3-0 katika ardhi ya Tanzania. Raja Casablanca bora kabisa yenye kizazi cha kina Hamza Kaba, Yusufu Zakaria, wakina Sufiani Bufo, katikati viungo wakina Wali Msabaa. Ile Raja Casablanca bora sana ambako kwa msimu ule tulitegemea itakuja kuchukua ubingwa klabu bingwa Afrika, lakini akaja kutolewa na huyu National Al Ahly. Kwa hiyo falsafa zao ndio zinafanya watu ambao hawaangalii kwa makini wakaamini National Al Ahly amepotea. Lakini kwangu mimi huyu ni muhimili mkubwa, ana timu nzuri. Tumeona na vijana ambao wanafanya kazi kubwa sana. Antonio Modeste ameanza kujirudi hivi karibuni, amekuwa akipata nafasi katika kikosi cha kwanza. Tumeona kina Tahili namba 29 mgongoni anafanya vizuri. Tumeona huyu bwana mdogo Imamu Ashu amekuja amefanya vizuri sana katikati pale wakina Marwan Atia. Huyu Marwan Atia tumeona sio katika timu ya National Al Ahly, hata katika timu ya taifa ya Misri tumeona akipata nafasi anacheza mechi nyingi. Kwa hiyo kwangu mimi kuwabeza sio kitu kizuri sana. Hivi tunawapoteza Simba Sports Club. Simba nadhani yeye amekutana na National Al Ahly, anajua ugumu waliokuwa nao wale watu. Wale watu wanacheza sana kimahesabu. Unaweza ukacheza nao ukawasumbua katika mbinu, unaweza ukacheza nao ukawasumbua katika jitihada, lakini end of the day unaona changamoto ambayo unaipata. Hata msimu huu katika mechi ya AFL ambao walitolewa na Mamelodi Sundowns, mechi ya kwanza South wanafungwa goli 1, wanakuja Misri wanashindwa kupata goli. Lakini angalia on paper katika ile mechi National Al Ahly alifanya kila kitu ndani ya uwanja, na nakumbuka kabisa katika ile mechi National Al Ahly alikosa penalti. Kwa hiyo kwangu mimi kumbeza huu jamaa sio kitu rahisi. Inabidi tuambie ukweli tu mashabiki wa Simba. Inabidi tuambie tu ukweli viongozi wa Simba. Waenda kukutana na mwamba, waenda kukutana na mtu ambaye hizi mechi anaubia nazo, yani ameingia nazo DNA, ana ndoa na hizi mechi za klabu bingwa Afrika. Tena especially katika hizi hatua za playoff kwenye kutoana, huyu mtu anakuwa mbaya sana. Turudi msimu uliopita ambako National Al Ahly alichukua ubingwa. Kwenye kundi lao alikuwepo yeye, Mamelodi, Cotton Sport pamoja na Al Hilal. Mechi ya mwisho ambako ilibidi Al Hilal apate sare, no, ilibidi Al Hilal amfunge Mamelodi 2-1. Al Hilal akapata penalti dakika 90, wakaja kukosa. Ina maana ingefanikiwa kushinda katika ile mechi, Al Hilal angekuwepo juu ya National Al Ahly. Kitendo cha Al Hilal kuteleza, watu wote wakajua huyu jamaa mnampa nafasi ya kusonga mbele, anaenda kutuadhibu. Kweli mwisho wa msimu National Al Ahly akaja kuwa bingwa klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi hawa jamaa wanacheza kikubwa. Kwangu mimi hawa jamaa wanacheza kimahesabu, wana timu bora sana, wana wachezaji bora sana. Unapomwongelea Pestau, unamwongelea Elishat, unamwongelea Antonio Modeste, unamwongelea Kalaba, unamwongelea Mohamed Majidi Afsa, unaongelea hawa kina Marwan Atia, unamwongelea kina Imam Washu, unamwongelea kina Ali Maruli, wakina Mohamed Hani, wakina Abakar Labia. Ni watu ambao wanaingia first 11 ya timu yoyote ndani ya Afrika. Kwa hiyo tusiwabeze, tusiwanyime heshima yao. Kwangu mimi miongoni mwa timu ambayo ni bora kuwahi kutokea katika huu ukanda wa Afrika ni hii timu ya National Al Ahly. Na timu yoyote inasifika kwa ubora kutokana na kumaintain ile class waliokuwa nayo, kutokana na design ya aina ambao ubingwa wanaochukua. Hawa watu wanapambana back to back, wanachukua ubingwa wa Misri, back to back wanachukua ubingwa wa klabu bingwa wa Afrika. Kwa hiyo wote kwa pamoja tusimame, tuwape heshima yao. Ni watu ambao wana uwezo na wana consistency. Timu yoyote bora inasifika kwa kuwa na consistency katika maendeleo.
Ni ugumu gani ambao unauona kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kupenya kwenye hii miamba migumu, watu ambao wanaonekana kama wao ndo nafasi ya kwanza katika soka la barani Afrika kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali? Simba wana ugumu gani kuweza kuwapasua hawa miamba, kuwatupia nje ya michuano?
Kwangu mimi kwanza nitoe historia kidogo. Katika robo fainali ambazo Simba amezipoteza, Simba kashacheza robo fainali 4, 3 za klabu bingwa, moja ya shirikisho. Kwenye hizi robo fainali zote zilizozicheza Simba, katika hali ya uhalisia wametolewa kwa mechi za nyumbani. Hakuna mechi ambayo Simba ametolewa katika ardhi ya ugenini. Mechi zake zote Simba ametolewa katika ardhi ya nyumbani. Mechi yake ya kwanza hajafanya vizuri. Msimu wa 18-19 robo finali yake against TP Mazembe, sare ya bila bila Taifa, anaenda kufungwa 4-1 Kongo. Ina maana matokeo ya kushindwa kupata nyumbani yameenda kumfanya aende kudhalilika Kongo. Msimu unaofuata katika ardhi ya ugenini Kaizer Chiefs wanafungwa goli 4, wanashindwa kupata matokeo katika ardhi ya Tanzania, wanashinda goli 3, wanatoka the same. Matokeo ya nyumbani Yanashindwa kuwapa ushindi. Msimu unaofuata robo finali yao against Orlando Pirates katika ardhi ya Tanzania, Simba Sports Club ikiwa chini ya kina Bernard Morrison, Pape Ousmane Sakho na hawa kina Peter Banda katika ardhi ya Tanzania, anafunga goli moja, anamfunga Wydad. Wanaenda ugenini, wanafungwa goli moja alilofungwa na Sumbu Boli Junior. Matokeo yanaisha 1-1, anatoka katika changamoto za hatua. No, hii mechi ya Orlando Pirates ugenini alifungwa goli moja dakika 76 baada ya Chris Kope Mutshimba Mugalu kupewa kadi nyekundu. Wanaenda katika changamoto za mpira wa penati, wanaenda kutolewa. Nakumbuka Inonga alikosa penati, Jonas Gerard Mkude alikosa penati, Simba anaenda kutoka. Msimu uliopita katika robo finali klabu bingwa Afrika wanamfunga Wydad goli moja Tanzania, wanaenda kufunga goli moja katika uwanja wa Mohamed wa tano, wanatoka katika changamoto za hatua ya penati. Kwa hiyo kwa mahesabu hayo unaona jinsi gani Simba anapata shida ya kumaliza mechi katika ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo kwangu mimi hili likawe fundisho kwenye msimu huu. Simba akitaka kumtoa National Al Ahly katika michuano hii ya robo finali, na anaamini katika miaka hivi karibuni itakuwa kwa mara ya kwanza National Al Ahly kutoka katika michuano hii ya klabu bingwa Afrika katika robo finali. Huyu jamaa huwaga anaishia nusu, anaishia kwenye finali. Kwa hiyo Simba ana kazi kubwa sana ya kufanya. Ikitokea katika ardhi ya Tanzania amepata kuanzia magoli mawili kuendelea, yani kuanzia goli mbili kuendelea, Simba anaweza kamuuliza maswali magumu huyu National Al Ahly katika ardhi ya ugenini. Ila ikitokea matokeo yanakuwa tofauti na hapo, akishindwa kuimaliza hii mechi katika ardhi ya Tanzania, yatakuwa ni yale yale. Tumekufa kiume, tumepambana, ni maneno ambayo hayaishiwi katika soka la Afrika. Lakini kiuhalisia Simba anapata changamoto katika kumaliza mechi za nyumbani. Robo finali zote nne hizo Simba amepata matatizo kutokana na kuto kuzicheza vizuri mechi za nyumbani. Kwa hiyo kwenye uwanja wa mazoezi, mwalimu Benchika pamoja na benchi nzima la ufundi inabidi waangalie jinsi gani ya kuimaliza hii mechi. Uzuri washakutana, wanajuana, na sio tu muda mrefu. Msimu huu tumeona walivyokutana, wanatoka 2-2 Tanzania, wanatoka 1-1 katika uwanja wa Cairo International. Angalia jinsi gani matokeo yalivyopatikana. Simba Sports Club anapata goli kwenye dakika za 72, goli hajamaliza dakika 4, Karaba anakuja kusawazisha. Kwa hiyo hawa jamaa ni watu hatari. Kuna muda wanaweza kusema tucheze mpira, tuenjoy. Kuna muda wanaweza kusema turudi nyuma tutunze energy. Kuna muda wanaweza kusema bwana sasa hivi tunatafuta goli tukashinde. Kwa hiyo ni watu ambao wana kila kitu. Yani level yao ya mawasiliano ndani ya uwanja imekuwa kubwa. Level yao ya fitness ndani ya uwanja imekuwa kubwa. Level yao ya sense ya mpira ndani ya uwanja imekuwa kubwa. Yani huyu jamaa anamzidi Simba kwenye kila kitu. Kuanzia maendeleo, uchumi, ulipaji wa mishahara, technical bench, kila kitu. Kwa hiyo kwa Simba kutaka kumtoa National Al Ahly, sio tu mbinu za mwalimu, sio tu katika mifumo, ni mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba kuungana kwa pamoja kuhakikisha hii timu inafanya vizuri katika mechi ya nyumbani ya kwanza. Ni wachezaji kuiheshimu jezi ya Simba, ni wachezaji kuwa na ndoto za kutaka kuitoa katika robo finali kwa mara ya kwanza National Al Ahly. Kwa hiyo hizi mechi zina mambo mengi, zina mahesabu makubwa. Kwa hiyo tahadhari inayotoa kwa Simba ni katika mechi yao ya kwanza wanapokuwa nyumbani. Wasipofanikiwa kufanya vizuri katika mechi ya kwanza wanapokuwa katika uwanja wa Taifa, basi wasitegemee kuna miujiza itatokea katika uwanja wa Cairo International.
Neno lako la mwisho kwenye huu mchezo kati ya Simba na Al Ahly.
Neno langu la mwisho, mashabiki pamoja na viongozi na wachezaji wawe na kitu kimoja, waungane. Huyu National Al Ahly wasimdharau, wamchukulie kama ni janti mkubwa. Pale ambapo watakuwa wanampa heshima ndio pale ambapo wataenda kumfunga, lakini wakisema mdharau kwa sababu washakutana, matokeo ya msimu huu wamesali 2-2, wamesali 1-1, wakienda kuichukulia hii timu ya kawaida watakuja kuzalilika katika ardhi ya Tanzania, wataenda kuzalilika Misri. Kwa hiyo kwangu mimi wakijipanga, wakishikamana na Simba klabu bingwa ni Simba tofauti sana, tofauti na Simba ligi kuu Tanzania bara. Simba klabu bingwa ni Simba ambayo inakuwa inajitoa, wachezaji wanapambana, wachezaji wanakuwa na nguvu. Kwa hiyo naamini kabisa katika hii mechi viongozi na mashabiki wa Simba pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla wajipange kwa pamoja, washikamane. Naamini kabisa uwezo wanao, nia wanayo ya kuitoa hii National Al Ahly.
Wananchi walisema kwa kikosi chetu hiki, kikosi hiki cha kina Pacome Zouzoua, yeyote na aje tunamtaka, pasipo kuchagua yule ambaye tutapangiwa, tunamtaka huyo huyo. Wakampointi Mamelodi Sundowns, huyo huyo ndio ambaye wameweza kumpata. Ukiangazia kikosi hiki cha Mamelodi, wanasema wenyewe wanacheza mpira wa kupishana. Yanga anacheza mpira wa kupishana na Mamelodi wanacheza mpira wa kupishana.
Unaiona Yanga Afrika ikienda kumiliki katika mpira huu katika ardhi ya Tanzania na ikienda kupata matokeo katika nje ya mipaka ya Tanzania?
Yes, Yanga katika ubora wao mkubwa, Yanga wana timu nzuri. Yanga wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri na chemistry ndani ya Yanga ishajipika, wako vizuri, wanaelewana sana. Utatu mtakatifu wa juu, Maxi Nzengeli, Pacome Zouzoua na Aziz Ki wanaelewana sana. Katikati pale Mudathir Yahya pamoja na Khalid Aucho wanaelewana sana. Eneo la mwisho la ushambuliaji tumeona Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize pamoja na huyu Gwede, nao hivi karibuni wameanza kujirudi. Kwa hiyo kwangu mimi wana timu bora, lakini hii timu yao bora isije kaja kawadanganya wakashindwa kuwaheshimu hawa Mamelodi. Yanga Sports Club kwa namna moja ama nyingine inabidi aende kuwaheshimu hawa Mamelodi, akacheze kwa nidhamu kubwa, akacheze kwa tahadhari kubwa. Hii performance ambayo wanaionyesha katika hizi mechi zao za hivi karibuni inabidi wakajitoe mara mbili yake kutaka kupambana na huyu mtu. Hawa jamaa wana watu, tusitaje wachezaji mmoja mmoja, hawa kina Mokwena, hawa kina Peter Shalulile, kuna mwamba mmoja namba 10 mgongoni anaitwa Gaston Sirino, na hisi ni Mkolombia. Wana watu ambao wako very talented, wana watu ambao wana kila kitu. Hawa jamaa wanacheza kitu kimoja kinaitwa Jogo Bonito, soka safi.
Inaitwa Jogo nini hicho?
Bonito, Jogo Bonito. Hiyo ni lugha ya Kireno, Kiswahili chake ni soka safi. Hawa jamaa ndo aina ya mpira ambao wanacheza. Wanaanza katika build up yao, wakifika katika aggressive yao unaona wako vizuri, wakifika eneo la mwisho la creativity unaona wapo vizuri. Kwa hiyo hawa jamaa tusiwabeze, ila kuna kitu ambacho napenda kuwapa faida kwa mashabiki wa Yanga. Hawa Mamelodi tumeona tunavyosifia, lakini ni watu ambao hawana mahesabu katika hizi hatua za playoff. Tunawasifia kwa soka zuri, tunawasifia kwa kuwasumbua Waarabu, lakini hatujawasifia hivi karibuni kuchukua ubingwa. Wameteseka muda mrefu sana bila ubingwa. Mara mwisho tunaona wamechukua ubingwa ni huu wa AFL, African Football League, lakini katika michuano ya klabu bingwa tumeona na misimu mitano hadi minne hawajachukua ubingwa. Kwa hiyo kwa faida ya Yanga, hawa Mamelodi mahesabu hawana ya jinsi ya kuzimaliza mechi na kuziandaa mechi. Unaona tofauti walikopo nao Mamelodi pamoja na National Al Ahly. Huu National Al Ahly ambaye tunasema hana mechi nzuri, hana mpira mzuri. Katika misimu minne mfululizo kafika fainali 4, kachukua ubingwa mara 3. Huyu Mamelodi ambaye tunamsifia ni bonge la jitu. Hivi karibuni tumeona hajafikia hatua yoyote kubwa katika hii michuano ya klabu bingwa. Hajafika fainali kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga wanaenda kukutana na mtu ambaye anajua mpira, ana mpira mzuri, ana timu nzuri, lakini hana mahesabu ya jinsi gani ya kuzimaliza mechi. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga the same kwa Simba. Wanahitaji mechi yao kuimaliza katika ardhi ya nyumbani. Ikitokea kwa namna moja yoyote Yanga amepata ushindi mzuri kuanzia goli 1 au 2 katika ardhi ya Tanzania, ataenda kumfunga Mamelodi. Lakini kikubwa, Mwalimu Miguel Gamondi hahitajiki kupishana na hawa Mamelodi. Huyu Mwalimu Miguel Gamondi inabidi awaheshimu sana hawa Mamelodi. Akitaka kuleta falsafa yake ya kupishana nao, akitaka kuleta falsafa ya kucheza direct football na Mamelodi, ataenda kuadhibiwa. Yanga Sports Club amezidiwa kila kitu na Mamelodi, kuanzia quality ya wachezaji, talented ya mchezaji mmoja mmoja, tunasema individual skills, wamezidiwa, benchi la ufundi, experience kwa wachezaji, Yanga amezidiwa kila kitu. Kwa hiyo kama nilivyosema, hichi kiwango ambacho anakionyesha Yanga katika hizi mechi za klabu bingwa na ligi kuu, wanapoenda kukutana against Mamelodi, inabidi wakionyeshe mara mbili yake, wakafunguke mara mbili yao, wakajiheshimu jezi ya Yanga, wakamwage kweli jasho lao kuipambania hii Yanga Sports Club. Lakini nje ya hapo wakicheza kimazoea wataenda kukutana na mtihani mmoja mgumu sana, na sisi wote, mpira ni mchezo wa hadharani, tutaona kitachotokea. Ikitokea Yanga wakishindwa kuwaheshimu, wanaweza kuzalilika katika ardhi ya Tanzania, wanaweza kaenda kuzalilika katika ardhi ya South. Lakini wakijipambania, wakijitoa mara mbili zaidi wanavyocheza kila siku, naamini kwenye mpira hakuna kitu kinachoshindikana. Mpira ndio maana unapendwa duniani kote. Ni mchezo ambao una hisia kali sana kwa watu. Mpira unaleta sana furaha, mpira unaleta sana huzuni. Tumeona mfano jana. Jana Arsenal chup chup watoke katika michuano ya klabu bingwa wa Ulaya. Bado kidogo watoke. Mechi ya kwanza against FC Porto anafungwa goli 1 katika uwanja wa Estadio de Gradao pale katika ardhi ya Ureno. Mechi ya pili katika uwanja wa Fly Emirates, Arsenal anashinda goli 1 kwa shida sana. Wanakuja kuingia katika dakika 120, Arsenal anashindwa kupata goli. Arsenal anakuja kufuzu katika nyakati za changamoto ya penalti. Kwa hiyo football ni mchezo ambao hautabiriki.
Tunaongea on paper kwamba Mamelodi na Yanga, Mamelodi ni kubwa, lakini tukija kwenye pitch walimu wote wanakuwa na mbinu. Mpira ukishatoka katika art umemea kwenye science. Kwa hiyo science ya mpira ndio inaenda kumwadhibu mtu. Mbinu ambazo mwalimu atazitumia kutokana na ubora aliokuwa nao mpinzani wako na udhaifu aliokuwa nao mpinzani wako ndio unaenda kumwadhibu. Kwa hiyo kwangu mimi niwatakie kila laheri. Nimtakie kila laheri Yanga Sports Club, nimtakie kila laheri Simba Sports Club katika hizi changamoto zao, japokuwa kiuhalisia wote wamekutana na mitihani migumu sana. Simba na mtihani mgumu, Yanga na mtihani mgumu, lakini karata zao watazozichanga vizuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja, naamini kabisa wataenda kupata matokeo chanya, wataenda kuangusha hawa wanaume wawili ambao wanasifika kwa ubora katika ardhi ya Afrika.
Baada ya draw kufanyika, wengi sana walisema Simba.